Tunazidi kusonga mbele na leo pia wacha tujikumbushe mambo madogo mazuri ambayo yanaendelea kutupa nguvu na endelea kutupa sapoti tukiendelea kusonga mbele na kufanya mziki wetu kuwa mkubwa na tukiendelea kwenda juu. So leo tutajifunza namna ya kuunda melody ndani ya scale. So msingi wetu uko pale pale. Ni ngumu sana kucheza gita bila kupita kwenye mishiko. Kuna C shape, E shape pamoja na A shape. Hii ndio misingi mama ya gita letu, na yani ili kuweza kufanya gita vizuri ni lazima ujue hizi mishiko, na hizi mishiko mara nyingi ndizo zitakazokupa rhythm. Kwa rhythm za kawaida ambazo ndo msingi ambazo utaanza nao, ni lazima ujue hivi. Kwa mfano melody yetu imeenda 1 4 5 4 la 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 1 4 5 4. Kwa hiyo melody yetu inaenda hivyo. Sasa ili kutengeneza scale au melody zako nzuri kwenye gita ni lazima ujue. Kwa mfano hapa mahali tuko kwenye namba moja yetu ndiko mahali tutakapocheza na ndipo mahali tutakapojifunza scale za hapa kwenye C shape. Kwa hiyo nani, kitu ambacho cha kwanza kabisa cha msingi kujua, lazima ujue do re mi fa sol la ti do, ndio vitu ambavyo ni vya msingi kabisa. Do re mi fa do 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 do, sawa. Do re mi fa sol la ti do, sawa. Sawa. Kwa hiyo lazima ujue do re mi fa sol la ti do, do re mi fa sol la ti do. Sawa. Hii ni ambaye sawa. Hii ni do re mi fa sol la ti do ambayo iko hapa kwenye mshiko wa C shape. Kwa lazima utaanza na hapa du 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 du, sawa. Du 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 do re mi fa sol la ti do, sawa. Do re mi do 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 do, sawa. Kwa hiyo inaanzia hapa du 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 du, sawa. Yaani hichi ndo kitu, huu ndo msingi mzuri sana ambaye sasa ndio utakayekufanya we gitaa lako ili uweze kulitawala na uweze kutembea nalo kwa kufanya scales. Sasa scales zinazaliwa kwenye hii do re mi fa sol la ti do do. Sasa sio lazima uishie tu kwenye te, kwa kuna muongezeko ambao unakuwa unatembea kwenye zile zile noti, lakini noti ambazo zinatengeneza msingi wa mziki na msingi wa scale ni do re mi fa sol la ti do, ambazo ni zile key zote ni key zote 1 2 3 4 5 6 7, ya ni key zote saba ambazo ni do re mi fa sol la ti do ni major scale yenyewe ni major scale ambayo 1 2 3 4 5 6 7, sawa. Sawa, mo re do re mi fa sol la ti do re mi fa sol la ti do do, yaani do ndo hii tena ambayo ndo moja. Kwa hiyo do re mi fa sol la ti ndo ya mwisho. Kwa hiyo ukifika kwenye do tayari ni unaanza upya tena. Kwa hiyo sasa haishii hapo, unaanza kufanya, lakini zote zinakuwa zinacheza mle mle kwenye do re mi fa sol la ti do. So kwa hiyo ni muhimu sana kuzielewa hizi, ndizo zitakazokupa melody na hizi ndio zinaweza zikakutengenezea hata unaweza kwa mfano unaweza ukawa unapiga vitu vya kuchombeza kama hivyo do re mi fa sol la ti do, do re mi fa sol la ti, sawa, do re mi fa sol la ti. Kwa hiyo sawa, kwa hiyo ni vitu ambavyo vinakusaidia, vinakupa wewe impact na kufanya gitaa lako linakuwa likubwa. Sasa kitu ambacho tumejifunza hapa kilikuwa kinalia sawa.
Kwa hiyo ni hivyo. Step ya kwanza tunaanza tunamalizia kwenye uzi namba 2 ambayo ndio kwenye do re mi fa sol la ti, kwenye ti ndo mahali tunakuja kumalizia. Alafu tunakuja do do ti du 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 te. Sawa. Kwa hiyo step ya kwanza ni te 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 te. Hii ndio step ya kwanza. Te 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 te. Alafu step ya pili te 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 te. Yaani zinafanana, kinachotofautishana ni mwisho tu wa kumalizia. Baada ya kumalizia hapa yenyewe unamalizia te. Kwa hiyo ya kwanza na ya pili vinatofautishana tu ile noti ya mwisho ile ambayo inajenga msingi wa ile key mahali imetua. Kwa hiyo ni te tu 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 tu. Unarudia tena ile ya kwanza tu, unarudia tu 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 tu, alafu tu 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 tu. Yaani ni kitu rahisi sana. Kwa tu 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 tu. Sawa, tumetengeneza kitu cha design hiyo. Kwa hiyo unafanya tu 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 tu, step ya kwanza. Step ya pili tu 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 tu. Sawa, step ya tatu tu, step ya tatu narudi ile la kwanza tu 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 tu. Alafu step ya nne tu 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 tu. Sawa. Tu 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 tu. Sawa. Kwa tu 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 tu. Sawa, ni simple sana. Tu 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 tu. Ba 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 bum bum bum. Simple sana. Kwa hiyo yani kitu ambacho ni cha msingi sana katika kuunda melody za scale au kucheza scale ambayo tunatakiwa uzingatie sana ndio hicho tu, kwamba ni muhimu sana ukazielewa zile do re do re mi fa sol la ti. Tukizungumzia paka do ni kwamba tumeshaanza tena moja. Kwa hiyo do re mi fa sol la ti do. Sawa. Sawa, kwa hiyo ndio hivyo. Sawa. Kwa hiyo vitu vingine vinaongezeka kutokana na ushapu wako wa kutengeneza scale zinakuwa kubwa zaidi na kujimaintain katika speed yako na kufanya vitu vikali zaidi. Kwa ndio maana unakuta mtu unapiga zile do, unamaliza zile do re mi fa sol la ti do, unakuwa unarudia tena zingine ambazo zinakuwa ziko high sana au ambazo zinakuwa ziko juu ambazo zinakuwa zina low sana. Kwa hiyo ni wewe mwenyewe ni utafanya nini, utatengeneza nini ambacho kitakuwa kinafanya mambo mazuri kwenye scale zako, lakini msingi ni huo. Kwa hiyo lazima ujue do re mi fa sol la ti, do re mi fa sol la ti. Ukizungumzia do ni tumeanza moja lakini ambayo iko high, hii tulioanza nayo ni ambayo iko low. Do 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 do. Kwa hiyo do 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 re mi fa sol la ti do 1 1 2 3 4 5 6 7. Tayari unakuwa tumeshamaliza zile major chord, zile major key ambazo zinakuwa ziko saba. Nafikiri unanielewa. Na yani ziko na yani hii scale hii do re mi fa sol la ti do ni pentatonic ambazo ni zile key zile major saba. Do re mi fa sol la ti do, do re mi fa sol la ti, inaishia kwenye la ti, do re mi fa sol la ti. Tukirudi tena do ndo ile ile ya kwanza. Kwa hiyo ni muhimu sana ukazijua. Ukizijua hizi zitakupa impact sana katika kufanya gitaa lako linakuwa na mwendelezo. Sasa ukifanya do re mi fa sol la ti, kwa hiyo utakuwa na mwendelezo kutokana na speed yako. Kwa hiyo unaweza ukafanya do re mi fa sol la ti. Sawa. Sawa.
Sasa hapa inategemea na wewe ni nini yani ambacho umeapply kwenye gitaa lako ambalo kitakuwa na kina uzaidi. Yani kitakuwa kimezidi, kimeleta ladha zaidi ya zile do re mi fa sol la ti do. Yani unaweza ukaenda inakuwa iko kwenye high quality au kwenye low quality, kwenye nyuzi za juu, ni wewe mwenyewe unaanzia wapi. Kwa hiyo ni muhimu sana. Scale ni nzuri, maana ndizo zitakazokupa uhalisia wa gita. Kuna vitu tunasemaga bwana nipe kipande. Sasa hiyo progression ya hiyo program ya kupewa kipande ni nzuri na uwaga ni nzuri sana, lakini sasa ile inakuaga haina uhuru. Yaani kama ni kipande utapiga haya. Ukipiga hicho kipande, je, ni nini utakifanya kwenda kwenye step inayofuata? Kwa mfano unaweza ukapiga kwa lazima uwe na scale ambazo zitakupa namna ya kushuka kutoka step moja kwenda step nyingine. Na hiyo sasa ni muhimu ukazijua hizi C shape pamoja na E shape na step zake zote. Mfano C shape ukiwa unakuja hivi kuna C shape ambayo ndo namba moja yetu, lazima uje kwenye E shape ya kwanza na E shape ya pili, unakuja tena namba moja yetu kwenye ufunguo huu ambayo yenyewe itakuwa A shape. A shape kuna C shape ya kwanza na C shape ya pili, unakuja kwenye namba moja yetu kwenye ufunguo huu ambayo yenyewe itakuwa kwenye E shape. Kwa hiyo ni muhimu sana ukizijua hivi hizi na kuzitumia kwa matumizi sahihi, zitakupa mwendelezo wa gitaa lako ambazo zitakuwa nzuri sana. Nishawahi kufundisha hizi. Ni nzuri sana ambazo zitakufanya we gitaa lako linakuwa ni gitaa bora. So mazoezi ndo kitu cha msingi na mazoezi ndio ambayo itakufanya hatima yako kuwa bora. So tupambane, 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 tufanye vitu vizuri. Mungu akubariki sana na Mungu akutunze, tuko pamoja.